Topic ya leo, nafikiri nyinyi wote ni wa leo, ama kuna mwenye alikuja mapema au alikuja last leo. Okay, watch us to start na hapa. Number one, every student have to understand the following and how they work. Number one, car charging system. Car charging system ina combine the battery, alternator and the engine belt. Engine belt. Nitolee moja hapo. Engine belt zote ni tatu. This one. This is one of the example of the engine belt. All of them, kuna zingine engine belt kubwa, kuna zingine ndogo. Kwa hivyo zikiwa tatu zote zinafanya kazi pamoja. Battery, alternator na engine belt. Engine belt inazungusha alternator, alternator ina charge the battery. Battery is just a store. Ina store just power, nothing else. Hiyo tu ina store power. Na wakati ina store power, alternator ni kama ndio charger yake. Na hii engine belt ndiyo wakati engine inapozunguka inasukuma alternator kuzunguka na ndani ina charge the battery. Moja hiyo system ikikufa, moja ikifail, the whole system collapse. Tukiendelea, battery, there are two types of batteries. Kuna ingine inatumia acid na kuna ingine haina acid, non acid. Hiyo yenye iko non acid ni kama moja, ni kama hii. Hii ukiangalia hapa, ukiona iko green, it's just in a good condition. Ukiona ni red, there is something, maybe umeacha gari yako imenyonya, inahitaji boostiwe ndio sasa ichukue laini. Ukiona iko colorless or white, there's nothing, hiyo imeisha. You go back to the shop. Now, alternator. Alternator ndio charger battery. Na huu mshipi ule una engine belt ndiyo inazungusha alternator. Hiyo ndio njia yake peke yake. Alternator inazungushwa na engine belt. Two types of batteries. Batteries just a store of power, nothing else. Hiyo ni battery tu ndio kazi yake hiyo. Kuna swali? Kuna swali? Those three. If not, this is the summary. The diagram above shows the alternator produces power when they rotated by the engine through the connected belt, and the power is being stored in the battery for the general usage of the vehicle. Hiyo ndio kazi ya battery, hiyo ndio kazi ya alternator, na hiyo ndio kazi ya engine belt. Kuna different types of engine belt. Kuna ingine ni kubwa kuliko hii na kuna ingine ni ndogo. Okay. Twende number 2. Water system. Gari hunywa maji, tena clean water, or you use coolant. You use normal water or use coolant. Here in the picture unaweza kuona kwamba hii ndio picha ya engine. Kuna kitu hapa, hii ni fan and this is the radiator. Maji yote huwekwa ndani ya radiator na ikishajaa huteremka chini ya radiator moja kwa moja inaenda mpaka kwa engine. Kulingana na arrows vile zilivyo, unaona inaenda up and down, up and down, and then inarudi na the upper engine, kumaanisha kwamba ikirudi na ile laini ya juu, it goes back using the upper hose pipe back to the radiator. Now, ikiwa ndani ya radiator, the fan inajifungulia. Ikishajifungulia itahakikisha kwamba maji yenye iko kwa radiator imepoa. Because your car is moving, utaona kwamba ule ubaridi unatoka nje na ule ubaridi unatoka kwa fan unakutania juu ya hiyo radiator. Na hiyo radiator wakati inakutania juu yake ina force maji yenye iko ndani ya radiator kuweza kuwa cool ama kupoa na kurudi back to the engine. Itafanya hivyo until you will stop. So kama gari yako one haina radiator mzuri, there is a problem.
Kwa pamoja, radiator, fan. Radiator ndo mahali pa kuweka maji. Kuna kifuniko yake ya juu. Hiyo kifuniko ya juu endapo itakosa kuwa na sili nzuri, automatically gari yako itachemka. Namba nyingine, kama hose pipe zako kama ya juu ama ya chini ina crack, automatically gari yako ita leak na itasababisha hiyo itasababisha radiator kukosa maji, na itakapokosa maji itasababisha engine kutokuwa na maji ya kutosha, na result zake ni kwamba engine ita overheat. Niki overheat itamaanisha kwamba hauna maji. The purpose of water in the engine is just to cool down the temperatures peke yake, haiongezi kitu kingine, sio petroli wala nini. Hiyo tu ni haja yake kubwa ni kucool the engine. Wakati ina cool the engine, then you go on with your journey. Now, failure of the fan inasababisha gari yako kuweza kuchemka. Failure ya fan. Na failure ya fan inatokana mostly, mengine inatokana kutokana na wiring, ambapo hiyo huwezi kujua mpaka uone, utajua kama wiring imefail until you find that hiyo fan yako imekataa kazi. Hauwezi kuirekebisha mpaka upelekee mwenyewe wale mechanic wanaohusika nayo. And then ikiwa pale maji inapoingia ndani ya radiator inaingia kutokea upande wa juu, the upper hose pipe. Inaporudi kwa radiator it's already hot, lakini inapoteremka chini na hiyo fan inaiforce kuweza kupoa, hurudi ndani ya engine ikiwa baridi, kwa sababu ikirudi kule kama bado moto itasababisha gari yako kuchemka, ku overheat. Tunaona kwa barabara mtu amefungua bonnet ameweka juu, hiyo ina overheat. And then gari yako kama imekuwa ime overheat, please be careful because ukifungua hiyo kifuniko vibaya utasababisha kujichoma, utasababisha madhara, kwa sababu utaweza kujichoma uso yote kwa sababu maji yenye iko ndani ya hiyo radiator it is very hot. Kwa hivyo kuwa makini, gari inakunywa maji, lakini maji yenyewe usiweke ndani sabuni wala usiweke ndani chumvi. Haitaki any chemical. The water in the yenye inaingia ndani ya engine haihitaji chemical yoyote.
Hiyo tu ya kawaida ya tap.
One, unaweza kuwa yako ya tap, or ukiona haupati maji vizuri, it is better ununue maji kwa duka, hiyo iko sawa, or you go and buy coolant.
Hizo tu ya kawaida. Hizo iko sawa ya duka.
There's something called coolant. Hiyo ndio tunapendekeza, lakini ukiwa pale nje, pengine duka haiko karibu ama hauna pesa, hauwezi kukaa pale unangojea coolant.
Na ukipeleka nini mahali ya mafuta iko sawa.
Na hiyo coolant bado ni maji.
Iko sawa tu, watakuwekea tu maji ya kawaida. What we saying, kuna watu wengine utaweza ona amechukua maji kwa nyumba, amefulia nguo, anaona ni safi na anakuja anamwaga ndani ya radiator. That's why ataharibu gari yake. Maji yenye inawekwa kwa radiator haihitaji chemical yoyote.
Alafu maji kiasi gani wanaingianga?
Good. Maji ambayo inaingia ndani ya radiator inategemea ukubwa wa radiator yake ama ukubwa wa gari. Ukiona kama lori na gari ndogo haiwezi tumia maji sawa.
Okay, kama yangu ni hiyo TX.
Yes.
Ataingia kama how long? Maji kama kiasi.
Inategemea kiasi cha ile radiator unayo. Unajua kuna zingine radiator ziliko na zina line mbili, zingine zina line moja. Sasa utategemea. Ukiona zina line mbili mpaka ikunywe maji mingi. Kuna ingine inaweza kunywa 8 liters, 7 liters, kuna ingine 10. Kama lori inaweza kaa mpaka 20 kulingana na ukubwa wa hiyo radiator. There is nothing else. Na radiator ikikuwa kubwa mpaka ujue engine ya hiyo gari ni kubwa. Hauwezi kutumia engine ndogo uweke maji mingi, kwa maana inahitaji maji kidogo kidogo, lakini kubwa itahitaji maji mengi. Sasa inategemea gari yako, ukubwa wa gari yako. Sawa, radiator zote sio sawa, kuna zingine ndogo zaidi na kuna zingine kubwa kulingana na vile ilivyo. Tuko pamoja? Tuko swali lingine?
Ile question.
Yeah.
Umesema ukikosa maji utanunua coolant. Coolant ni
Coolant inauzwa kwa petrol station.
Ni maji ingine ama?
Coolant Coolant ndiyo inapendekezwa, lakini kwa sababu coolant ni yenye inanunuliwa, bila kununua hiyo unaweza kuipata in a form of reddish ama iko green somewhere there. Ukipatana na hiyo utainunua, na kama hauna, kwa mfano uko mbali na maji, uko mbali na duka, hauwezi kungojea tu unangojea coolant, lazima utafute njia ya kujiondoa hapo. Kwa hivyo ukiweka kwa gari maji, it's the same as, ni the same tu na hiyo coolant, lakini different ni kwamba hiyo ingine coolant imekuwa treated, lakini hii bado. Kenye tuna avoid ni kwamba usichanganye sabuni, chumvi ukaweka ndani ya,
Lazima.
utakuwa unaharibu gari yako.
Ni kweli.
Try to avoid kitu inaitwa chemical katika hiyo maji. Sawa? Kwingine nafikiri tumejua kwa nini hiyo gari inaweza kuchemka, na ikichemka ujue either one, fan yako haifanyi kazi; two, kifuniko yako sili yake ya juu imeharibika; three, either hose pipe zako hizi moja yake, either the upper and the lower, kuna moja ina crack, or hiyo radiator yako kuna mahali imejigonga na ina kitu kama inamwaga maji. Ikipata tu mwanya kidogo, as kidogo, mwanya kidogo hiyo radiator, ujue itamwaga maji. Kwa maana pressure yenye iko ndani ya hiyo maji, ndani ya hii engine, alafu inasukumwa ndani ya radiator ni kubwa sana. Na hiyo maji inaendeshwa na water pump yake. Water pump is one of here, this one. Hapa. Unapata kati ya hii ama hii, moja yake ni water pump. So hii mshipi pia ikizunguka inazungusha hiyo water pump na alternator. Hiyo ndio kazi yake. Na hiyo inazungusha wakati injini yako inapokimbia. Bila kukimbia haiwezi kufanya kazi. Kuna swali lingine? Tuendelee mbele.
Tuendelee.
Tuendelee. Nani atatusomea huyu? Soma tusomea.
The above below shows the cooling system of the vehicle. Hot water flows from the engine through the top pipe into the radiator, and the fans cool it down through air that it attracts from outside and passes through the radiator. Cool water is then pumped to the engine cylinders again to cool down its temperatures. This water circulates from and to the engine cylinders throughout as long as it is on.
That is on. Tuko pamoja?
Eh.
Ni nani hajaelewa? Ama nirudie. The above below shows the cooling system of the vehicle. Hot water flows from the engine through the top pipe into the radiator, and the fan cools it down through air that it attracts from outside and passes through the radiator. Cool water is then pumped to the engine cylinders again to cool down its temperatures. This water circulates from and to the engine cylinders throughout as long as it is on.
Ukiweka gari on.
Wakati gari yako inaguruma, hiyo ndio matokeo utaona. So be careful. Angalia maji yako in the morning. Before you start your car, check your radiator kama ina maji, and then funga kifuniko yako kwa makini. Usifunge tu ukiwacha. Ikiwa itakuwa na mwanya kidogo, itatoa pale, kuna steam itatoa pale na itasababisha maji yako ndani ya radiator kurudi chini. Na wakati engine itakosa maji ya kutosha, gari yako itachemka automatically. Tuko pamoja? So asubuhi usiweke tu hivyo, ukiweka kifunguo ukiondoka, angalia maji yako kwanza. Make sure you check your radiator kama ina maji. Ni the same same kutokea upande huu mwingine. Before you start your car, make sure your battery is just in a good condition. Bila hiyo battery tena kuwa in a good condition, everything will go down.